Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya.
Wa parokia ya Mtakatifu Cecilia Kisarawe tu na mlezi wa Utoto Mtakatifu Dekania ya Kigamboni.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Utoto Mtakatifu milele. Amina. Na nyinyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Kristo anasema na sisi ndio
Mashahidi wa mambo haya.
na sisi ndio mashahidi wa mambo haya. Muulize jirani yako, mambo haya ni yepi? Akujibu. Muulize, muulize. Umesema, muulize umesema mambo haya, muulize umesema mambo haya eh? Afu sisi ndo jirani yako ndo umemsikia anasema mambo haya eh? Sisi ndo umemsikia eh? Sasa muulize jirani yangu, mgeukie jirani yangu. Hebu tupashane hayo mambo. Hayo mambo haya ni yepi? Haya, mjibu mwenzako. Mjibu, ndio mjibu mwenzako akuuliza. Wewe umesema ni shahidi, muulize. Ehe, mambo haya ni mambo gani? Mwingine anasema usingizi eti. Haya, mwenzako kwa kwambia mambo haya ni mambo gani? Mambo haya ni nini? Upande huu kwanza niwasikie, mambo haya ni nini? Au aje mmoja aseme hapa mambo haya. Nyinyi ni mashahidi na sisi ndio mashahidi wa mambo haya. Wa mambo haya, njoo, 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 njoo. Mambo haya ni yepi?
Kuinjilisha Injili.
Kuinjilisha Injili. Makofi jamani. Mambo haya ni kuinjilisha nini? Injili. Na huyu ndio shahidi wa mambo haya. Hebu wapungie makofi. Wapungie, pungia mkono, wapungie mkono. Waambie mimi ndio shahidi wa mambo. Sasa na nyinyi basi mumjibu kwa kumpungia mkono eh. Kuinjilisha mataifa, mambo ya kuinjilisha mataifa. Haya eh. Basi huyo hapa ndo wakati anakuja eh. Ndo niwaambie. Baba basi ndo zile nywele zake zile ndo zilikuwa zinapepea hivi. Basi ndo injili ndo inapepea. Makofi jamani, makofi. Yaani afu kumbe ndo na kidoa chekundu. Unaona eh? Ile kidoa chekundu na njoo njoo tena njoo. Kumbe tujamaliza. Injili iko hapa hapa. Injili iko wapi? Injili ni furaha. Unapeleka, ukienda kupeleka injili unapeleka nini? Furaha. Ndio tuna hizi rangi nyeupe na rangi ya njano. Najua Baba Mosha akiona akisikia njano anawaza vingine. Alafu injili ni ushahidi. Injili ni nini? Ushahidi ni kujikatalia. Ushahidi ni nini? Ushahidi ni kumwaga damu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Hapa mnaona rangi gani? Rangi ya nyekundu. Njano wapi wewe? Rangi ya nyekundu. Aya, asante sana. Sisi ni mashahidi wa mambo haya. Na mambo hayo ya uinjilishaji, kuwafanya watu wafanye nini? Toba. Anasema Kristo.
Na kwamba mataifa yote yatahubiria kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kazi hiyo ni kazi ya shahidi wa nani? Wa Kristo. Na sisi ndio mashahidi wa Kristo. Kwa nini kazi hiyo ni ngumu? Kwa sababu watu wanapenda giza kuliko mwanga. Wanapenda kivuli kuliko nuru. Unaona hata hapa tulivyokaa, kuna watu wengine mapema kabisa wamejiingiza kwenye turubai. Wanapenda kivuli kuliko jua. Unaona? Hata mimi nitamani nikae hapa. Unaona sisi mnatuona sisi hapa. Mnatuona? Sisi tunapenda nuru. Ngoja. Sisi tunapenda na nyinyi mnapenda, hatusiwasemee. Nyinyi mnapenda nuru, njoeni huku basi. Kwa hiyo wote tunapenda nuru. Haya tupishane, sisi wa kwenye jua tuende kwenye huko, sisi tubaki hapa hapa. Tuache wale kwenye giza zao. Na huku wasije. Anasema ulimwengu ulipenda giza kuliko nuru. Manake ulimwengu umependa dhambi kuliko yaliyo matakatifu. Na ndio maana kumwambia mwenzako aache dhambi, kwa sababu hiyo ndio kazi ya kazi ya misionari. Kazi ya nani? Na misionari ni nani? Ni mimi. Misionari ni nani? Ni mimi. Hata mdogo misionari. Father Mosha, wimbo kidogo, kuna wimbo fulani.
Misionari ni nani? Misionari ni mimi, wewe hata nayo. Mkubwa hata mdogo, si lazima atoke Ulaya.
Nimesema mkubwa hata mdogo. Ila nyinyi Mungu anawaona. Kama vile mnataka kusema mrefu hata we mkurugenzi mfupi. Unaona? Kwa hiyo kuna warefu hata kafupi kama nani? Mkurugenzi. Na yeye ni nani? Misionari. Nyinyi sio wafupi. Nyinyi bado mnakuwa. Si ndio? Bado mnakuwa. Kwa hivi misionari, sasa kazi hiyo ya umisionari, kazi hiyo ya kutangaza toba, ndio tukapata wale mashahidi wa kwanza wa Kristo ambao walikuwa ni wakina nani? Watoto mashahidi. Watoto mashahidi wao ndio walikuwa na kazi tunayoifanya sisi, kuleta ukweli, kuondoa uongo, kuondoa upotovu, kufanya watu wawe wanampendeza Mwenyezi Mungu na wamchukie nani? Shetani. Sasa kazi hiyo ni kubwa. Kwa sababu gani? Ukisoma tukirudia katika somo la kwanza, somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya. Leo tumesoma somo la kwanza na Injili. Somo la pili pale kulikuwa na sababu na vitabu, matatizo ya uchapaji, si ndio? Somo la kwanza kitabu cha Nabii Isaya. Anasema maana tazama giza litaifunika nini? Dunia. Mlokuwa na vitabu someni pale. Giza litaifunika, endeleeni, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Nini maana yake? Maana yake ulimwengu utadanganywa. Ulimwengu utafanyaje?
Danganywa. Ni kama vile ukifungwa kitambaa, si ndio? Ukifungwa kitambaa wapi? Usoni. Ukifungwa kitambaa wapi? Alafu kwa mfano unafungwa kitambaa usoni, mimi au nifunge macho niende pale kwenye kamera, nitafika? Nifike niguse pale kwenye kamera, nitafika? Nijaribu. Sina, nimefumba nini? Alafu nasema naenda kwenye nini? Si nimefumba nini? Manake niko katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Unaona? Unaona? Giza limeufunika nini? Ulimwengu. Kwa hivi mwanadamu anapoteza nini? Mwelekeo. Anapoteza nini? Mwelekeo. Sasa na mwanadamu akishapoteza mwelekeo ndio anajikuta anapenda nini? Mambo ya giza. Sasa sisi lakini ni nani? Mungu anasema haya, endeleeni hapo, bali kwa hiyo nuru ya Bwana itanizukia mimi na wewe. Mimi na nani? Mwambie jirani yako mimi na. Sasa nuru ya Bwana ikishatuzukia, sisi ndio tunakuwa nuru ya ulimwengu. Watoto wa misionari ni nuru ya. Sasa ukishakuwa nuru, nasema watu walio katika, kwanza kuwa nuru manake nini? Kuwa nuru manake nini? Kwanza kuwa nuru, kuwa na sikio sikivu. Kwanza lazima wewe uwe na sikio nini? Sikivu. Manake lazima wewe kwanza uijue nini? Injili, si ndio? Katika Injili anasemaje? Anasemaje? Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa nini? Maandiko. Kwa hiyo sisi ni lazima tuelewe ukweli wa neno la Mungu. Hebu shika sikio la rafiki yako. Usilifinye, lishike tu. Mwambie rafiki, hivi unajua uwezo wa sikio lako kusikia hili? Linatakiwa lisikie neno la Mungu. Liache kusikia mambo ya ajabu ajabu. Aya, na mwambie na hii akili yako kichwani kidogo, hii akili yako hii. Si unajua akili ni nywele? Tena na wewe umeongeza nywele za ziada. Kuna mwingine. Kwa hiyo hii akili yako hii iwe na nywele za ziada kama hiyo ziada ya nywele zako, upate kusikia maandiko, upate kuwa nuru. Na watu, haya mwachie sasa, mwachie. Na watu kutoka sehemu nyingine, watoto wengine watakukimbilia wewe kama misionari mwenye busara na hekima, si ndio? Misionari mwenye busara na hekima. Sasa katika fundisho hilo ulimwengu unazidi kugubikwa na udanganyifu. Wanasema dunia, usemi dunia, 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 hada, dunia, ulimwengu. Ndio kuna ule wimbo dunia haina huruma. Unaona? Hebu rudia kidogo hiyo verse kidogo. Dunia. Mkiimba vizuri na mimi nitatembea na beat. Unaelewa? Na nitatembea na beat. Yo yo yo. Haya. Haya, anza.
Haina huruma.
Ehe.
Dunia haina huruma. Dunia.
Basi nani hapo imekuwa imenasa, inarudi hapo hapo. Dunia haina huruma. CD imegoma kucheza. Sasa ndio katika ulimwengu wa sasa tunapaswa kwenda kinyume na dunia iliyo nini? Hada. Kuna haya mambo ya artificial intelligence. Artificial, watu wanatengeneza robots. Wanatengeneza nini? Robots. Zinaongea, zinakuwa kama nini? Lakini na binadamu yeyote hawezi kuwa replaced na kitu chochote cha kutengeneza. Si ndio? Binadamu atengenezwi wapi? Kiwandani, si ndio? Sasa unakuta robots hizi, robots kwa Kiswahili nini? Roboti. Roboti hivyo hivyo. Haya. Karagosi, inaitwa karagosi. Karagosi ndio nini? Robot. Zinawekwa nini ili ziongee? Beti. Beti ikinyamaza inaongea. Wewe ukiwa na njaa si unaongea? Roboti likizima beti linaongea. Kwa hiyo sasa huo ndio ulimwengu, ulimwengu danganyifu. Ulimwengu nini? Kama vile Mungu amesema usinifanyie kitu cha kufanana na mimi, usichukue vitu vya vingine vingine kusema huyu ndio Mungu wangu, si ndio? Na hivyo hivyo hakuna teknolojia itakayotengeneza kitu cha kufanana na nani? Na mimi. Cha kufanana na nani? Na cha kufanana na nani? Cha kufanana na mimi. Na nani? Na nani? Mimi. Kwa hivi hata Baba Mtakatifu ameandika barua ya kichungaji Magnifica Humanitas. Ile thamani ya utu wa mwanadamu, yani ukubwa ama ukuu wa thamani ya utu wa mwanadamu. Kwa hivi mimi ni bora kuliko shomoro 1000. Kwa hivi kazi yetu ya uinjilishaji inatambua na Mwenyezi Mungu anatambua thamani ya utu wetu. Ulimwengu usitudanganye. Sawa wapendwa watoto? Basi tupige makofi tumshukuru Mwenyezi Mungu.